Kiuhalisia Girumugisha bado hajasajiliwa na klabu yoyote, hata hizo ambazo wanasema amesajiliwa hajasajiliwa nazo bado. Kwa tatizo la kwanza unaweza kuliona hapo kwamba wanaudanganya umma mara kwa mara, na kwamba Yanga walikuwa wanapambana ama walikuwa wana fight kuona namna gani ambao wanapata signing ya Girumugisha. Ni kweli wameattempt, na mimi na wewe tulisha kufanya interview na msemaji na mimi meneja wake, na akatuambia kabisa vipo vilabu vingi, na katika vilabu ambao vipo Yanga pia nao wamo, na mchezaji mwenyewe interest yake ni kucheza Tanzania, anapenda kucheza Tanzania, sawa bwana. Lakini mwisho wa siku bado hawajafika pale ambapo tunataka wafike. Vipi kama safari ambayo tunamuona GSM Engineer Hersi Said pamoja na baadhi ya viongozi wa Yanga wanapoelekea, vipi kama wanaelekea Rwanda? Vipi kama wanaenda Ivory Coast? Sijui umeelewa? Kwa mwisho wa siku Yanga wanahitaji huduma Girumugisha kwa sababu ya kimataifa zaidi. Sababu focus ya Yanga sasa hivi kwenye mashindano ya ndani, kwenye ligi kuu ya ndani, Yanga hakuna anachodaiwa na mtu yoyote. Ni mwehu peke yake atakwambia anamdai Yanga, kwa sababu kama kumfunga Simba ameshamfunga vile anavyotaka kwa consistency ya mara 5 mara 6 mfululizo. Kama kumfunga Azam, yani ameshageuzia kama samaki kikaangoni. Umeelewa bwana? Hii timu nyingine zilizobakia hakuna cha kusema. Ubingwa amechukua zaidi ya mara 32 33 sasa hivi, sio? Wa ligi kuu. CRDB makombe yote alikuwa nayo, Ngao Jamii anaweza kutosha. Ndo klabu kongwe na klabu yenye makombe mengi katika ardhi yetu Tanzania, sio? Gepu la kwake yeye anayemfuata ni tofauti ya makombe 10 mpaka 15 kama nitakuwa niko sahihi, sio? Sasa unaweza ukaona hilo gepu ambao walipo hapo, alafu tujiulize huyu mtu unamdai wapi? Yanga ama Engineer Hersi? Mimi Engineer Hersi namdai kwenye mashindano ya kimataifa, na amenifurahisha kujiwekea target robo finali. Juzi wakati anazungumza ameweka target ya klabu ya Yanga mashindano ya kimataifa ni robo finali, na kweli ukiangalia signing anazozifanya hizi unasema yes, huyu sasa mtu amekuwa serious, amesha dominate ndani, sasa ameona ndani inatosha, chochote kikitokea ndani haina shida, nataka niende nikapambane na majanti.
Kwa nini robo?
Unajua kila hatua, kila hatua, kila step inahesabu. Yanga amesha kwenda mpaka finali shirikisho, si ndio mashindano ya kimataifa hayo? Ni klabu bingwa ama shirikisho, sio? Alianza kwamba jamani, mimi makundi tu yananitosha. Kapalangana kapalangana, mbona makundi mepesi bwana, kapita. Hey, mbona robo fresh tu, hey, mbona nusu fresh tu, ah, kumbe fainali inawezekana. Wanangu tukaze buti fainali. Hawa hapa Yanga kwenda fainali. Na kama sio zile nchume na mambo ya hapa na pale, Yanga ilikuwa anachukua ubingwa. Msimu uliofuata tena Yanga akadhulumiwa na Mamelodi. Mimi na wewe tunajua, rais wa mpira wa Afrika anajua kwamba Yanga alidhulumiwa, sio? Bado alikuwa na nafasi ya kufanya mara mbili mfululizo kwenda mbali zaidi, na ile ilikuwa sio shirikisho, ilikuwa ni klabu bingwa, sio? Msimu huu shirikisho umeenda fainali, msimu huu unakuja kudhulumiwa kuingia robo fainali. Sasa msimu huu anakuambia mimi sajili zangu ninazozifanya nataka nifike robo. Kama akifanikiwa kufika robo, ina maana atapambana kufika nusu. Brother, kuna watu huko Al Tripoli wameweka bilioni 15 mezani kwa ajili ya wachezaji wawili. Competition inakuwa kubwa. Kwa hiyo lazima naye pia angalie msuli wangu utanifikisha wapi kimataifa, kwa sababu wengine napo pia wanasajili. Kwa mimi ninachokijua, Yanga kwenye mashindano, kwenye ligi za ndani hakuna mtu anayemdai chochote. Yanga tunamdai kimataifa.
Kwa kifupi, Machage Junior, kwamba dili la Jean Claude bado halijaisha
mpaka dirisha lifungwe, kwa sababu kama mazungumzo yapo yanaendelea, wewe unasemaje limeisha? Vipi kama GSM akitoka Ivory Coast kupambana na hiyo namba 6 anayopambana nayo, akaunganisha ndege moja kwa moja Rwanda, akaenda kukutana na viongozi wengine?
Kwa hiyo kwa sasa anapambana na namba 6.
Yes.
Ambao anaitwa
Hiyo sasa yecho kwanza, tutakuja kukufunulia baadaye. Mimi sitaki kuwa kama wale waandishi wengine ambao wanakurupuka tu wanasema wanayosema. Ndio maana juzi nikwambia Girumugisha kweli ni kweli na Jean Claude, na tukafanya nao interview, msemaji wake nani meneja wake, na meneja wake akathibitisha hilo. Sasa baada ya sisi kufanya tulichokifanya, umeona baada ya hapo ndio watu wakaanza kurupuka kurupuka huko, wakaanza kuzungumza. Unajua tatizo kinachowaharibu vijana wengi ambao wameingia katika hii tasnia ya uchambuzi wa mpira ni umaskini na uchawa. Kwa hiyo wanautweza utu wao ili wapate mkate wa kila siku.
Shida kama ulivyomsikia vizuri, nadhani Yule wakala amegusia kwamba kama Yanga atafikia fedha na kuna kiasi kikubwa kinatajwa cha fedha, Yanga watakitoa hicho kiasi.
Wewe unafikiri GSM kama anataka anashindwa? Ndio maana nikakwambia hivi, hawa viongozi wawili watatu hawa, Arafat Haji, Engineer Hersi, GSM Ghalib Said Mohamed, kaka, hawa wanaume hawa ni watu ambao wanapenda sifa, alafu wanapenda zile bato za kwamba uwezi naweza, ngoja nikuonyeshe kwamba ninaweza.
Aziz.
Sasa kama GSM ameamua kusafiri yeye mwenyewe kwenda kumfata mchezaji, wewe unafikiri itashindikana? Haiwezi kushindikana. Yaani kama ameamua kuacha mambo yake mengine yote ili akapambanie furaha ya wananchi, unafikiri mchezaji atakapokuja hapa hataacha kudeliver?
Inasemekana pia kwamba Stephane Aziz Ki anafanya mazoezi na Young Africans. Dili lake nayo likoje mpaka sasa?
Sio, inawezekana. Stephane Aziz Ki anafanya mazoezi na Young African, ni mchezaji ujue, anahitaji kuwa fit, lakini anafanya mazoezi pembeni ya fitness, anakimbia, anajenga mwili wake unakuwa fiti, kugusa mpira hapa na pale, anafanya mazoezi hayo. Na
Anahusishwa kutoa Yanga. Dili lake likoje?
Stephane Aziz Ki ana mkataba bado na klabu aliyopo, lakini yeye kama mchezaji kuna vitu ambavyo havimfurahishi, masuala ya kiusalama na nini, vitu kama hivyo. Na Yanga kama Yanga, of course huwezi ukasema unamkataa mtu kama Stephane Aziz Ki. Katika wachezaji wote waliosajiliwa, niambie mchezaji gani unamuona anakuwa bora kuliko Aziz Ki? Aziz Ki kashacheza ka prove, au anatakiwa kuprove wewe kama Aziz Ki. Kwa hiyo kumchukua Aziz Ki ni added advantage, kwa sababu humchukui mchezaji ambaye anakuja kuprove, unamchukua mchezaji ambaye tayari anajua standard yangu ilikuwa hapa, kwa hiyo natokea hapa kwenda mbele. Kwa kama Yanga atamchukua atakuwa amepata bahati kubwa sana, na uwezekano wa kumchukua pia upo, lakini Yanga wamebakisha wachezaji wawili kwa mujibu wa rais,
Kwa mujibu wa rais, ambao tayari washakamilisha wageni wangapi na ameshaondoka Buba,
watatu: Buba Jamen, Lassine Kouma,
Asinki, hao watatu hao, Dube,
Asinki, watatu, Dube,
wanne hao, nani watano? Kwa sababu si wanasajili watano au
huyu nani huyu striker huyu
Dumbia, nani
sio Dumbia, Depu.
naye nacho.
Of course nacho. Si nikutajia list ya wachezaji wanaoachwa hapo.
Hebu
Hapo sasa kuna wale ambao waenda kwa mkopo wote wale, wakina Musa Balakonte, sijui wakina Ekua, sijui wakina nani wale wote, wakina Dumbia, wote wale collective.
twende hapo. Yanga wanasajili watano wachezaji kwa mujibu wa taarifa yao, ndio.
Yes, bado wawili.
Na kwa sasa Yanga hayuko hata kuwepo Buba ambao tayari ameshasaini kwenye klabu nyingine, Prince Dube, Asinki, huyo ni watatu, si ndio?
Hata kuwepo. Hata kuwepo. Hata kuwepo. Ndio.
Wanne ni nani?
Lassine Kouma.
Okay, huyo ni wanne. Watano ndio Depu,
Depu.
hao ni watano.
Weka pembeni katika maingizo ya
Mbona kuna taarifa kwamba Depu huenda akasalia? Nani mwingine atakayetoka kwa ataachwa? Kwa sababu kuna taarifa pia Depu atasalia.
katika wageni ambao wapo, wageni ambao wapo sasa hivi kwenye first 11 nani?
Yuko Shadrack Boka,
Shedrack Boka, Yao Kouassi Attohoula, Max Mpia Nzengeli, Duke Oga Abuya, goalkeeper
Maxim pia Djigui Diarra
Pacome. Pacome ndo atakuwa ametoka hapo.
wametoka kwenye mfumo.
Yes. Kwa ndo anafanya wachezaji watano wale. Basi huyo Depu mweke pembeni, kwenye nafasi ya Depu mweke Pacome.
Kwa Pacome atatoka kwenye mfumo.
Hawezi kuendelea kwenye mfumo. Sasa mchezaji amepata jeraha kama hautegemea atarudi msimu wala msimu ujao. Unamwacha kwenye mfumo ajaze nafasi ya nini? Kwa ni Pacome.
Lakini ripoti si zinaeleza kwamba baada ya wiki 6 ndio itafahamika kama atacheza kwa muda gani.
Toka ameumia mpaka leo umefika wiki ngapi? Ni wiki ya 4 kama sio ya 5.
Ndio.
Sio? Yaani mwisho wa siku Pacome hawezi kurudi uwanjani msimu huu kwa namna yoyote.
Kwa anafanya kama ilivyokuwa kwa Yao Kouassi.
Watamtreat kama wamtreat Yao Kouassi Attohoula, akirudi wataanza kumuonjesha kidogo kidogo, maisha mengine yataendelea. Mshahara wake analipo kama kawaida. Mkataba wake unakuwa tamatika mwaka umebakisha mwaka mmoja. Msimu huu unaokuja tu Pacome atakuwa na mkataba na Yanga. Ila Yanga ataendelea kumtibia kwa sababu ameumia kazini.
Shadrack Boka anabaki kama ilivyokuwa.
Shedrack Boka atabaki.
Depo atabaki.
Depu atabaki.
Max atabaki.
Max Mpia Nzengeli engine ya timu atabaki. Duke Oga Abuya anabaki. Yao Kouassi Attohoula, Diarra wote wanabaki.
Allan Okello Starboy anabaki.
Kwa ndio Yanga. Unaizungumzaje Yanga ya msimu huu?
Niliwahi kuambia watu,
Kuna watu kana kwamba wana mashaka na hawa ambao
nimewaambia watu hivi, Yanga Afrika msimu unaokuja ni sawa na kutupa jiwe kwenye mzinga wa nyuki halafu huna mbio. Ni sawa na kutupa jiwe kwenye mzinga wa nyuki halafu huna mbio, utatoka manundu tu. Hiyo ndo Yanga Afrika ya msimu ujao. Itakuwa inakushambulia pande zote mbili.
Yanga alimsajili Gael kutoka pale Kwenye klabu ya Newcastle nadhani, lakini
Nisikilize. Nisikilize. First 11 Yanga Afrika msimu huu. Golini kama kawaida, goalkeeper sweeper. Goalkeeper bora wa msimu 2025-26. Panga pangua Djigui Diarra. Na msimu huu tena anakuwa goalkeeper bora 2026-27. Chukua hiyo hifadhi. Tukutane mwakani majira kama haya. Sawa? Katikati hapa una Yao, una Dickson Job, una Baka, una Mwamnyeto. Tupa vikaratasi juu, okota wawili waeke hapo katikati. Sawa? Mbavu ya pembeni Yao Kouassi Attohoula. Mbavu ya kulia upande huu mwingine chukua vikaratasi kunja kunja rusha. Sheda kiboko kama Shabalala, okota weka hapo. Namba 6 inayotengenezwa sasa hivi inayofuatiliwa na rais mwenyewe na tajiri GSM utaiweka hapo. Hapa juu Duke Oga Abuya nataka tumpunguzie majukumu, anaweza akapumzika kidogo, atafute nguvu. Sawa? Weka Maxi Mpia Nzengeli au Mudathir Yahya basi. Sawa? Bwana mdogo aliyesajiliwa juzi kushoto, bwana mdogo aliyesajiliwa juzi kulia. Pana wala kimataifa.
Okay, sawa.
Sawa? Namba 10 Starboy Allan Okello. Arudi kwenye namba yake asilia. Striker Force Karim Benzema Traore anapiga kushoto kama kulia, kulia kama kushoto, utachagua wewe. Na hewani pia anakwenda. Anasimama kama namba 9. Sasa niambie wewe kikosi hicho. Alafu kwenye benchi huku, yani Yanga sasa hivi imetengenezwa. Yanga ya msimu uliopita ilichukua ubingwa ikiwa unga unga mwana, na nilikuwa nakwambia kila siku. Na Simba ni wabovu kuliko Yanga msimu uliopita kama walishindwa kuchukua ubingwa kwenye Yanga ile mbovu. Nilikwambia msimu uliopita, sio? Na nilikupa sababu kwa nini Simba hawatachukua ubingwa. Sababu yuko chumbani kwao wenyewe, wanaishi nayo kila siku.
Unasikia Julio kwamba safari msimu huu Simba kwa vyovyote vile watafanya kwa njia yoyote ile Simba iwe bingwa. Hawezi Yanga kuchukua mara 6 mfululizo. Julio.
Hizo mara 5 alikuwa wapi? Hizo mara 5 ambazo Yanga alichukua ubingwa, Julio alikuwa wapi?
Safari wameingia na yeye kazungumza.
Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja.
Ametoa ushawishi kwa wana Simba kwamba wafanye vyovyote vile Yanga awe bingwa. Simba awe bingwa.
Walishawahi kuambiwa mwenye kuloga akaloge, mwenye kuenda kwa sangoma aende, mwenye kupiga manyanga apige, mwenye kumuomba Mungu awe aombe Mungu. Simba alikula mkono pale kwa Mkapa. Unakumbuka? Mechi iliyofuata Zanzibar, hatuchezi, tunacheza, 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 akapelekwa Zanzibar. Tunataka refa, wakaja Waarabu. Simba alikufa chuma ngapi? 2. Unakumbuka? Yaani hata wangekuwa Julio 100